Nani, ona nani, leo ikiwa ni kama Tuesday, ile chakula ambaye inaweza kakuletea raha, mstarehe, ubora wa afya. Leo kama Tuesday, ona ni nini unahitaji leo, si kitu kingine, unahitaji shingo za kangueno, unahitaji shingo za kangueno, alafu ona unahitaji pia greens leo, na maisha itakuwa poa, sikudanganyi. Na pia unahitaji nini? Unahitaji dhania, unahitaji nyanya iliyobondabondwa, unahitaji kitunguu nani, alafu unahitaji pia hoho kiasi chake. Sasa haya tunataka kuchanganya, tufanye nini? Tutengeneze dawa murwa ya leo Tuesday. Nipatie macho na masikio, ona sasa kile tutafanya sasa, ndugu yangu. Hii ni maji ya ugali, unaona imeshakwisha chemka eh? Sasa chota tu kidogo tu. Very good. Ingine tena. Very good. Chukua shingo ya kuku ama kangueno, panga ndani. Very good. As simple as that. Umeona hiyo dimension sasa? Alafu sasa kitu ufanye hapa nani? Kitu naomba tu ufanye sasa. We mwaya unga, sifikirie mara mbili. Mwaya unga namna hiyo. Hey. We nataka nikuonyeshe mbinu kabambe za upishi. Usiwe ukijisumbua. Muona sasa? Bas. Mwaya unga pale. Wachana nayo sasa. Wachana nayo kabisa nani. Wachana nayo nyonye nyonye. Naja sasa, na leo nimebeba mambo pia makubwa ya kukusaidia. Niko nayo mambo makubwa ya kukusaidia. Sasa hapa kuna chemuka, si ndio? Kwa hivyo hapa wacha nikue tutie mafuta kidogo eh? Very good hivyo. Kata kitunguu kiasi tu. Umewahi ota umekufa? Umewahi ota umekufa? Ina maana katika maisha yako umewahi ota wewe mwenyewe umeiaga dunia. Ina maana kubwa sana katika maisha yako. Ina maana kubwa sana katika maisha yako ambaye mimi leo ningependa kabisa nikupe maana kwa nini wewe hupata ndoto ya kwamba umeota, ya kwamba umeaga dunia. Ukiwahi pata ndoto ya kwamba umeaga dunia, mambo makubwa yanakuja kutendeka kwa maisha yako. Na hukujua, lakini yanakuja kama kana kwamba inakuuzia uoga kwanza. Sio kufa, unakuaga umekufa. Ukiwahi ota ya kwamba umeaga dunia, ina maana ya kwamba matatizo zako zote, umaskini yote, shida zako zote sasa zimewekwa katika kaburi ya kusahau. Yaani inamaanisha wewe sasa unaelekea katika mtindo wa kuwa tajiri. Ulijua hivyo? Unaota umeaga dunia ni kitu nadra, ni kitu ngumu sana. Manake ukifa haustahili kuwa unasikia chochote, lakini mbona unaendelea kusikia na kuota kifo chako? Ni ina maana kwamba makubwa yanakuja kutendeka katika maisha yako. Yaani shida, umasikini zote zimeweza kukwisha na kuzikwa katika kaburi la sahau. So wakati mwingine ukipata una ndoto kama hiyo, usishikwe na wasiwasi ukafikiri siku zako zimefika za kuaga. La hasa. Haya, tunatia ile, tunakaranga sasa ile nyanya. Umeona eh?
Karanga ile nyanya, alafu tuko na hoho, tutaliongezea hoho ndio lete ladha murwa. Katika maisha kuna wakati umewahi kuchoka na unasikia kukaa peke yako, hautaki, unajiondoa, unajitenga. Si eti kwa sababu ya kuchukia watu, isikuje ni kwa kuchukia watu, si eti kwa sababu umekuwa na roho mbaya, lakini unasikia tu umefika ujitenge. Ina maana hiyo pia. Haimaanishi ni stress ama depression imekupata. Inakuwaga ni maisha inajaribu kukuondosha. Maana yake ni maisha inajaribu kukuondosha kwa vigezo vingi vya hii dunia ili uweze kupata fursa sahihi ya kuweza kuelewa dunia kwa upana, manake makubwa yanakuja katika maisha yako. Leo nataka kukupa ukweli wa mambo, manake mwili ya binadamu imetengenezwa na nguvu za maajabu. Huwa inakueleza, zinaitwa aura. Aura ni spirit fulani ambaye huwaga Mungu amekuwekea. Unaweza kuona siku za usoni ama unaweza kujua chochote kile, iwapo ni kibaya ama kizuri, kitakuja kutendeka. Aura. Aura ni nguvu fulani. Wakati wa Biblia za kitambo, maprophets, ulikuwa unasikia watu kama nabii walikuwa wanapewa nguvu hicho na wangeweza kusema ama kuhisi kitu kinataka kutendeka na wataisema itatendeka saa ngapi na wakati gani. So wakati wa kisasa hauwezi pata nabii. Nabii ni wewe, ni wewe tu uko na nabii ndani yako. Kwa hivyo maisha itakupeleka na itakueleza kama hivi ndivyo utakuzidi kuwa ama hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa, itakueleza. Kwa hivyo nimekuambia, ukisikia wakati fulani unajihisi kuwa pweke, lakini si kwa sababu ya ugonjwa ya akili ama depression, ni tu uko tu sawa, lakini unasikia unajisikia ujitenge kidogo, uwaga ni ishara ya mambo makubwa yanakuja. Hivyo basi maisha inakutenga na vigezo fulani, alafu ikupe fursa ya wewe kuweza kuelewa na maisha kwa njia ya upana. So wakati mwingine ukijitenga, ukasikia unajitenga, unasikia usikii kukaa na watu, unasikia tu uwe tu peke yako, ufanye mambo yako. Kumbuka ni nguvu fulani inakusukuma kwa sababu ya kukuweza kukutayarisha kwa mambo mengine makubwa yako mbele yako yanakuja. Haya, kuku yetu ndio hii, shingo ndio hii mnaiona. So umesikia mambo kama hayo eh? Very good. Unapopata ndoto, umaipata ndoto za kutaka kuzuru sehemu tofauti tofauti kama Masai Mara, kama Amboseli. Ukiwahi pata ndoto kama hiyo, wacha nataka nikueleze ukweli. Ukiwahi pata ndoto kama hiyo, ni ishara ya kwamba maisha inataka kukuzoelesha na utulivu fulani, kwa sababu mambo makubwa yanakuja katika maisha yako. Mambo makubwa yanafanya nini? Yanakuja katika maisha yako. Hivyo kwamba ndivyo unavyoona maisha inakusukuma kukutoa mahali fulani, mazingara fulani, na kukupeleka mazingara fulani tulivu, ili uweze kuelewa hali ya kutulia inakaa namna gani na mtu anastahili kukaa kivipi. Hayo ni mambo tu machache ambaye yatakutendekea katika maisha yako ndugu yangu, ili kukupatia ishara ya kwamba makubwa yanakuja kukutendekea. Nyingine, umewahi ota ndoto unachimba pesa. Ndoto imewahi kupata unaota umechimba pesa. Ukiwahi ota ya kwamba umechimba pesa, jua ya kwamba mambo makubwa yanakuja. Ukiwahi ota ya kwamba umechimba pesa, jua mambo makubwa yanakuja. Huwa ina maana gani hiyo? Hiyo huwa ina maana ya kwamba ni ishara maisha inakufunza ama inakutwika majukumu ya kulinda rasilimali utakayopokea. So ukiwahi ota una nini, unachimba pesa, si aswa ati ni pesa ndio utaamuka upate. Hata kesho yake huo unaamuka na unapata hamna pesa kabisa. So hiyo huwa ni maisha inakufunza mambo fulani fulani. Haya, sasa tunataka kubadili gas kidogo. Tunataka kubadili gas kiasi. Sasa hii nayo wanafungua namna gani sasa ndugu yangu? Hii nayo wanafungua namna gani? Tutabadili pengine baadaye. Wacheni kwanza tumalize. Wacheni kwanza tumalize kilichotuleta kwanza. Chakula inaweza kaa, lakini mawaidha ni muhimu sana, yatakujenga leo, kesho na kesho kutwa. Umai katika maisha yako kumwona paka akitenda ama kufanya tendo la ndoa. Kama jambo hilo imewahi kukutendekea, ujue ya kwamba makubwa yanakuja. Ama pengine umewahi kukutana na nyoka tofauti. Yaani nyoka hujawahi muona kwa maisha yako yote tangu uzaliwe, lakini alitokea tu na kapita. Ama mnyama mkali amekimbia tu. Yaani ni vitu si lazima kupatana kwa uso. Umemuona tu wa glimpse, pup, umeona chui amepita, umeona nini kima fulani wa aina fulani. Yaani ni mnyama lakini roho pia kidogo imestuka. Mambo kama hayo yakikutendekea katika maisha yako, kumbuka ni matayarishi. Maisha inakutayarisha ya kwamba uzoee na ukuwe rahisi kwa mambo yanayokera roho au kugofya. Uzoee, manake maisha inaenda kuwa pale mbele bora, lakini vitu vya kukeresha na kugofya lazima yatakuwa. So maisha inaanza kukutrain kuweza kujua namna kukabiliana na hali kama hiyo. Umewahi kuwa na raha, unasikia una raha nyingi sana, hata kama mashida zimekukumba, lakini raha iko. Hiyo ni ishara ya kwamba maisha inakuondolea hasira na kukujazia upendo, ili kukutayarisha kwa mambo mazuri na changamoto ambazo pia zitaweza kukupata katika hayo mambo mazuri. Hayo ni baadhi ya vitu ambazo zikitendeka katika maisha yako, ndugu yangu, usistuke. Unajua, kuna wakati mtu mmoja kwa Biblia alielezwa na Mwenyezi Mungu, Mambo yako yanaenda kukua mazuri. Lakini Mwenyezi Mungu, Jackie, Mwenyezi Mungu hakumweleza ya kwamba itakuwa lini. So huyu jamaa alisumbuka moyo wake na kuuliza Mwenyezi Mungu ya kwamba itakuwa ni lini? Itakuwa ni lini? Mungu akamwambia, nitakupatia maono fulani ili kukuridhisha moyo ya kwamba haya vitu lazima yatakuja kutendeka. So umeumbwa na kitu inaitwa aura katika maisha yako ambaye itakuwa ikikusumbua kukueleza mambo mazuri ama mabaya yanataka kutendeka maisha yako. Na hivyo mimi leo niko hapa peupe kinaga ubaga na kueleza, ukiona mambo kama haya ujue maisha yako yanaenda kuwa bora. Umewahi siku moja kudondokwa na machozi wakati unapopata binadamu mwenzako anateseka, ukapata tu katika maybe kwa TikTok, Instagram, Facebook ama live direct, ukapata mwanadamu pengine ukapata hata mnini unamuona anateseka, ukasikia majonzi yanataka kumwaika. Hiyo ni ishara mambo mazuri yanaenda kutendeka kwako, na ni maisha inajaribu kukuongeza moyo wa upendo na kuliondosha moyo wa uwivu na chuki, kwa sababu makubwa yanakuja mbele yako. Na sasa ingependa uwe na uwe moyo wa upendo, ndio mambo yaweze kwenda jinsi yalivyopangiliwa kwenda. Ukiota unazungumza na rafiki au familia walioaga maisha kitambo, umewahi ota ya kwamba umewahi ota ya kwamba unaongelesha rafiki au familia aliyeaga kitambo? Hiyo ni ishara maisha inakufunza ama kukukumbusha ya kwamba ishi ya leo, ya kesho haina hakika. Maisha nakukumbusha ya kwamba hata iwapo nitakubariki na haya mazuri, ndiyo sherekea vilivyo, maana ya kesho hauna hakika. Wakati mwingine unapata umepatwa na nguvu na mchechemko wakati wa usiku, unapata nguvu na mchechemko hadi unakosa usingizi. Kitu kama hiyo imewahi kukutendekea? Kama iwapo kitu kama hiyo ama jambo kama hilo limewahi kukutendekea, jua ya kwamba, ngoja kidogo, tunaendelea kupita. Fundi, njoo kidogo nisaidie hapa, wacha nifungue mlango eh. Kiasi tu, kiasi tu. Hata umefanya poa, Mungu amekutuma bwana. Mungu amekutuma. Hebu njoo. Mama, leo ni njoo. Nilikuwa kwa program live. Ingia tu. Hebu niconnectie hii gas. Nilikuwa live kwa program napika na ikakatika. Niwekee, nisaidie tu hapa. Na hii inakuanga ni nini? Itabidi tuweke mbao hapa eh? Ni maji eh? Wacha tutachekie. Chekie. Niwe niwekee tu. So wakati utapata ya kwamba mambo yana nguvu zinakuja upate wakati wa usiku na mchechemko fulani hadi unakosa usingizi, jua ni ishara katika maisha yako. Maisha inakukumbusha kuwa mchangamfu kila wakati, kwa sababu kuna changamoto pale mbele. Iwapo hata bado maisha itakubariki na mambo mazuri, lazima kuwe na changamoto. Yameingia eh? Haya, chani. Asante sana, barikiwa. Mafans wangu wanakupenda sana, umenisaidia. Utaangalia kwenye YouTube utaona vile nimeteseka, lakini tumejikasa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Yuko. Haya ndio mambo nakueleza, ni ishara mambo yatakuwa mazuri. Wakati shida inakupata, usivunjike moyo ukasema hayo ndiyo mwisho wa maisha yako. Mambo yanatendeka wakati mwingine na sababu fulani. Mambo yanatendeka na sababu fulani. So mambo yanapotendeka hivyo, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Wewe jipe moyo ukijua pale mbele Mambo yanaweza kuwa sabamba. Kuna ishara. Unaona? Katika Biblia nimekueleza kwamba kuna mtu alililia Mungu akamwambia, nipe ishara nijue ya kwamba mambo haya unayoyasema yatakuja kuwa ukweli. Na akaambiwa fanya hivi na hivi, na ikifanyika ujue kweli ninayoyasema yatatendeka. So maisha huwa hiko namna hiyo. Very good. Sasa tunaendelea kupika. Tuendelee kupika. Tusonge ugali, tumange. So mambo kama hayo ambazo nimetaja hapo, nimekueleza, yakikutendekea au usikuwe na wasiwasi. Jua ya kwamba maisha yako yanaenda kuwa mazuri. Ukiota kifo chako, furahi zaidi, jua mambo yako yanaenda kuwa mazuri. Ukiota ya kwamba, ama sio kuota, kwamba ukijisikia mwili na kusukuma ukuwe mahali peke yako, jua mambo yanaenda kuwa sambamba, si ndio? Ukidondokwa na machozi unapoona mtu anateseka, ni ishara ya kwamba wewe ni mtu ambaye amewekwa katika kitengo cha maisha yake kubadilika. Ukiota unazungumza na rafiki na au familia zako walioaga, wewe pia ujue maisha inakuweka katika kitengo ya wale watu ambao watapata mabadiliko makubwa ama utajiri katika maisha yao. Usiku unapopata nguvu zaidi na mchechemko wa mwili hadi kiasi kwamba unakosa usingizi, pia kumbuka vile vile wewe ni wale wamewekwa katika mstari ya kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. So mambo mengine yakikutendekea, ni vyema utafutane na namba zangu, nitaweka namba zangu hapo. Zungumza nami, nipigie simu iwapo unapata ndoto na ungependa uelezwe hii ndoto ina maana gani, ama iwapo kuna vitu zinatendeka kwa mwili yako, kuna vitu zinatendeka kwa mwili wako, ni vyema kunizungumzia nami nitakueleza ni mwili wako unahisi namna gani na inataka ufanye nini, ama ni nini kinatarajiwa hapo mbele. So mambo mengine msinyamaze, tunazungumza, si ndio? Sasa naam, hapa tunaendelea kupika. Haya tutayamwaya hapa yachemuke. Hayo tutayamwaya hapo yachemuke, kisha katakate vitunguu. So mambo yakitendeka kwa maisha yako, jua ya kwamba kuna sababu. So usiwe na wasiwasi, na wakati mwingine tafuta watu ambao wana uwezo wa kulielewa lile jambo. Hapo tunaweka mafuta kiasi, tunahitaji dania, tunahitaji pilipili pia. Wacha nilete. Umeona mulo ya leo eh? Ndio hii pilipili. Umeona pilipili ndio hii. Alafu tunahitaji nini? Nini tunahitaji mnikumbushe? Tutaweka garlic kidogo. Very good. Tuongeze tu ladha. Tuweke pia hii nyingine. Very good. Kiasi tu. Mambo sasa ichemke. Then tuiongezee miujiza ile yetu ya kawaida. Ona.
Bas, mambo ni bambam. Tutie mboga kisha tufunikie inyonyanyonye moto. Hiyo inanyonya moto. Nini kingine kimebaki? Sidhani kama kuna chochote kimebaki. Sasa tukatakate pilipili, dania na mulo itakuwa sabamba. Mulo itakuwa sabamba. Pilipili ndio hiyo, mwaya pale. Tengeze dania. Leo hebu jaribu hii mulo. Shingo ya kuku, sukuma wiki, ugali moto. Jaribu leo ndugu yangu. Ni mulo ya kishua. Ha, bas. Okay. Ugali njoo tena. Haya, sembe achana naye ive. Hapa very good. Na mboga ndio hii pia inaendelea. Mambo ni bambam. Chakula tamu ya pesa kidogo. Hii ni shingo za 30 bob. Mboga ya kobori. So hii ni 35. Na kaunga kaugali kadogo. Yaani budget ya hii nimetengeneza hapa, kwa kusema tu kweli, hii ni budget ya less than 100 bob. Hii less than 100 bob. Very good. Sasa ile kitu nitafanya, nataka sahani ya kuwekea ugali sasa. Acha tulete sahani ya ugali and we are good to go. Sasa umeona mambo ya leo ndugu yangu, hayo ndiyo ukweli ya leo. Hii ndio tutakia ugali, wacha tufunike. Umeona mambo ya leo. Sasa kitu ningesema mimi nakutakia a Tuesday njema. Kula vizuri na uendelee pia kuota ndoto njema njema katika maisha yako inshallah.